Video ya leo baba yangu alipeleka mimi, watoto na ndugu yangu kwa boat. Tulienda kuexplore island fulani ambayo tulipata huko. Ndugu yangu aliweza kuvua samaki na watoto walifurahi kutafuta vitu. Naomba subscribe, karibuni sana. Sasa siku ya leo tuko na video special, si ndio watoto? Ambiako watu tunaenda wapi?
We're going to the lake to go ride that boat.
Yeah, we're going to the lake.
The motor.
So sisi leo tunaenda kwa lake, na hiyo ni mara ya kwanza watoto kuenda kwa boat kwa lake, si ndio watoto? Yeah. So tunaenda na grandpa, yani baba yangu na ndugu yangu Enoch, na sai tuko tunawafuata. Hao wako kwa gari ingine, wako na boat, wanavuruta hiyo boat. So acha tuende tuone venye mambo itakuwa. Watoto mkiona mtaogopa? No? Good. What about you, Cynthia? No? Good. Sawa sawa, acha tuende tufike huko.
Yes, Bobby.
Sisi tumefika. Everyone unbuckle. Let's go boating.
I buckled one of them.
Cool. Pull it out. There we go. Okay. Let's go.
Do Mommy and Gideon go too?
Huh?
Do Mommy and Gideon go too?
They've been boating, but not today. Yep, there's not enough space in the boat. We can only go with 5 people. So, sisi tumekuja, hii boat ati inaruhusiwa kubeba tu watu watano peke yao. So, wacha tuone. Leo tuko mimi na Jimmy na Cynthia na ndugu yangu na baba yangu. So, nafikiri tutakuwa tumetosha hapo.
The ramp. The ramp is where you put the boat.
Huh?
The ramp is where you put the boat. And
Yeah, let's go watch. Grandpa's going to back it down, and then the boat is going to go in the water. Here, let's go on this side over here. Let's go over here. Cynthia, follow Daddy. Hey, hii ni mzuri. Boat inakuanga fun sana. Nitafurahia kuwaonyesha kwa channel. Come on. Come with Daddy. So hii inaitwa boat ramp. Okay, everybody follow Daddy. We're going to stand here on whatever, the walkway. We can stand on the walkway here. But we're not going over the water until you have your vests on. But you can stand here and wait with Daddy.
That one has, this one's for fishing.
This one? Yeah, you can fish here. But this, wait, we're not even going to get in the boat there. We're going to get in the boat over here.
Oh.
Yeah. They're going to take the boat out and then go all the way there, and then they're going to put it, maybe even tie it there. And then we get to go walk on here and go in the boat. Yani hapa unafungua boat, unaingiza kwa maji hivi, alafu mtu analeta huku, unaweza funga pale, alafu sisi tunaenda kupandia huko na mwenye gari apeleke gari parking, alafu tunaingia na tunaenda.
Enoch are the very deep. Can Enoch swim are the very deep? Can in the very deep?
What?
Can Enoch swim in the very deep?
Yeah. Okay, let's go. If you want, we can go get your vests on now. Grandpa said. Sasa nimebeba vest. Unajua sisi watu wazima ati si lazima kuvaa vest kila wakati nafikiri, lakini watoto hao inafaa. So Enoch amevaa yake, hao wamevaa zao. Sasa wanaweza tembea kwa hii kitu. Hii kitu imefloat tu. Hii kitu imefloat, sijui kama nini. Ni kama mapesheni tu. Don't fall over. There's bins under here. Come here. You can see them better from over here.
Oh yeah, I know those.
See?
Cynthia.
Right there.
And there's things like you can step there and see.
Yeah, don't. Hapa kwa lake kweli ni fun.
Cynthia, get out, get out.
See, Enoch's putting the boat in the water.
And Enoch is driving it.
See? Huh?
Enoch is driving it.
Yeah, he'll bring it over here. And now Grandpa's going to go park.
Does he know how to drive it?
Sasa venye boat imeingia kwa maji, yataileta hapa. Babangu ataenda kupaka gari. Alafu sisi tuingie kwa hiyo boat. Alafu tunaenda. Are you happy? Are you so happy?
Yeah, that's good. What about you? Are you happy?
Yeah.
Yeah?
Make it so wet.
Yeah. Grandpa's gone. The trailer's wet. The trailer goes in the water. See? Enoch's coming. This is gonna be fun. Itakuwa mzuri. So hii boat inakuanga na engine mbili ama mota mbili. So moja ni hii ya mbele, hii ni electric. See, that's why they put the tires, guys. So that way the boat can't hit. See that?
Unless you've missed the tire.
Yeah. So, na engine yenyewe iko huko nyuma, wajawasha bado. Okay, let's get the vest. Ndio baba yangu anakuja. Nichukue hizi vest.
There.
Okay. Is that good?
One at a time so you don't sink the one side of the boat.
Yeah, like Cynthia's gonna sink the boat.
No, if you all stepped at once, it would.
Oh, all of us, yeah. Okay, Cynthia, sit down. You ready, Jimmy? You can go.
Okay, say if you're there.
Okay, go back there.
Yep.
Cynthia, you guys can sit.
Okay, here, step over.
Sit up there.
Okay, now go in the back. Nasaidia alafu sasa mimi. Now I'm going to take some time to talk about the sponsor of today's video, which is Kado, and this is their T3 art projector. So this is an art projector. You can use it so that kids can use it for drawing like this. So you can place the projector and it will project down to help your kids learn how to draw stuff. So here's some of the modes that are in the projector. We have art drawing, you have Wi-Fi, you have screen mirroring, and then there's some wired modes. So with the screen mirroring option, you can actually watch videos, which is cool. But here are the art drawing modes. So these are the ones built in. It has different categories. And if you go in the category, then you have different drawings. So now we're going to demonstrate using the Kado T3 art projector with the app that you can download. Now with the app, you can actually take pictures and convert it to drawings, but Cynthia found something that she wants to draw. What do you want to draw?
A unicorn.
So watch this. The legs go out and the legs hold the paper. See? Like that. So the paper can't move too much while you're drawing.
I didn't know that. I thought the legs just move like that.
Now let's find Cynthia's drawing. So connecting through the app is really easy. And right here I'm already connected and I've selected the T3 projector in the app, and this is the drawing Cynthia wants. So I'm going to wait for it to upload to the projector. So now it's done uploading to the projector, and I clicked down on the remote, and now it's going to do step by step on how she should draw it. So that's one step, and then if I keep clicking down, then it'll do another step, and then keep going until it's all done. Okay, Cynthia, so you ready to start? That's it. Now she's done. So now if you want, you can take it out and color it. So let's take it away from the projector and see how it looks. Wow, good job. Do you want to go color it now?
Uh-huh.
Okay, go get markers and color it. And now Jimmy can take a turn, right, Jimmy? Okay, Jimmy's turn with the projector, and Cynthia, you can get markers and color it. This projector has some great features, including keystone correction that's automatic. If I were to tilt the projector like that, it automatically adjusts the screen to wherever you point it to, including the wall. So if I wanted to use this projector to watch videos with the kids or something, all I have to do is point it at the wall wherever I want. Then using the remote, I can click the right mode and it flips it around. So now it's on the wall. So let me do wireless screen. Now all I have to do is open my phone and start screen mirroring. This isn't a very good backdrop, but it still works. So now it will actually play the sound through the projector as well. It has a built-in speaker. What'd you find? Who's that?
Cynthia.
Cynthia! So if you're interested in the Kado T3 art projector, there will be a link in the description below. Go check them out. Now let's get back to the video. Acha nichukue video na simu kidogo, pia inachukuanga vizuri. Hapa pia mnaweza ona kando kando venye watu wamejenga jenga. Kuna mandege fulani wametulia hapa, hata kuna boat nyingine pale.
Sasa sai sisi tuko kwa maji. Cynthia, what do you think? Is it fun? What about you, Jimmy? Nimeuliza Jimmy kama anataka akae hapa na amekataa. Sasa Enoch ako mbele. Playing in the water. Don't do it too much, it'll spray Grandpa. Ah, hii ni fun sana.
Road is that way.
Huh?
You got to cut out this way. That's too shallow there. See the green and red.
Yep.
That's the road. You got to keep aiming for the road.
Ah.
I didn't know that at first.
Hey, hii boat ni mzuri. Bas, tumefika. Unajua kumbe wangevaa boots. Mimi ndio niko na viatu na kumbe ningejua singebeba viatu. There we go. Bas, sasa tumefika kwa island. Tumeacha boat. Tunaenda kusururako kidogo. So hapa ni maji kando yetu side zote. Sisi tuko tu katikati. Tutembe tembe tuone. Enoch anataka kujaribu kushikako samaki na watoto nafikiri atasurura tu akifurahia pengine kutafuta vitu. Baba yangu amepata kiketi. Yeah, Enoch's going fishing. Yeah, you can go watch him if you want. So unaona hapa saa hii lake maji imeteremuka, so hii imekuja juu. Wakati mwingine hata nafikiri maji huwa inafunika hii area.
You're ready.
So what do you guys think? Is it fun? Cynthia, what do you think? Fun? Yeah, don't be going in the water too much, okay? Come on. Finding cool shells.
See this one?
Yeah, what is it? It's like a snail shell. Very cool. Najua watoto wanafurahianga vitu kama hii. Furahia tu kutembea tembea nini. But unajua boat pia ni fun kusurura kwa maji. Yeah, another shell. Cool. Ni mzuri. So, yeah, you want to go see if he catches any fish? Acha tuende tuone kama Enoch atashika samaki. Mimi saa sina hata license ya kushika samaki, ya kuvua samaki, so mimi hata ningekuwa nimebeba nini ya kuvua samaki, singekuwa naweza kuvua. Don't be going in mud too much, Cynthia might fall. Mimi sitaki kwenda kwa maji sana, watoto hawa wanafurahia. Sasa acha wakanyage tu, ni sawa. Tuone kama Enoch atashika samaki. Careful guys, don't want you to fall in the water. Lakini kusema ukweli hata sijali. Juu tayari ni wachafu sana, walikuwa wamecheza nyumbani kwa maji. Sasa hata wakianguka liwe liwalo, lazima watasafishwa. Niliwapata, okay, sikuwapata wakiwa kwa maji ndani, lakini walikuja nyumbani wakiwa tu wamekanyaga kanyaga ama sijui kucheza wapi kwa matope na maji. Lakini hiyo ni kazi ya watoto. Mama Jimmy ndio huwa unajua ana pendi wachafuke sana. Yeye ndio pia anafanyanga kazi ya kuwasafisha, lakini mimi huwa sijali sana juu najua watoto. Watoto unajua wanapenda kucheza na kuchafuka, vitu kama hiyo. So acha wacheze tu hivyo. Na wakirudi nyumbani ndio wa change manguo, waoshe miguu, bas wakuwe sawa. So hapa kuna aina fulani ya samaki inaitwa carp. Anajaribu kushika hizo, lakini njia ya kushika hizo si ati hata wanakula hiyo dewan. Hiyo unairusha tu na unajaribu kuishika hata kwa mgongo ama nini. So anajaribu kurusha na kushika hizo, juu hiyo huwa haikuli hizo madudu. Mtoto wako huko.
Sawa. Watoto wako sawa, mimi nawapenda. Penda pia wakijienjoy hivyo ni mzuri. Watafute vitu. What'd you get, big boy? Want to show Daddy?
These ones, and this one, and this one, and this one, and this one, and two more of the big ones.
Wow, that's a lot. Did you have fun?
And Cynthia found two feathers.
Cynthia found two feathers?
This is metal.
Yeah, there's a lot of metal here. If you want to look around, you can find some. There's some, I think, over on the other side too. Huh? Yeah, have fun. Ona venye watoto wanaweza jienjoy. Wanaokota chuma, wanafanya nini? Wako sawa. Wanaokota mashells, wanajienjoy. Mama Jimmy akiona hii maneno sijui atasema nini kweli. Watu matope. Mwingine kina ako huko ametoka kukanyaka kwa maji akiosha vitu. Lakini watoto wanajienjoy, wana have fun sana. Having fun? Good boy.
Yeah, this one can't close because I have to wash it.
Okay, have fun. Ndugu yangu Enoch nimemwona ako mbali. Aka anatembea tu. Hapa mimi ni kutulia tu, ngoja sasa watu wacheze wamalize, alafu tuende nyumbani.
This dude's rusty.
Let me get my shoe. There's a lot of shells in it.
What'd you find?
I'm gonna put my shells right here. See, I found this one.
Good. Yeah, that was I already put you on the calendar, so I kind of expected because I knew there was like
Wow. Snail shell.
And then another one, this one.
Daddy,
See this one? Daddy on the
I'm going to dig for
Yeah, very cool.
Ooh.
And this one's my best one.
I'm digging for clams.
Small.
I'm digging for clams, Daddy.
Yeah.
I think I found a clam.
And this one that's painted green.
No, the clam is deeper. Maybe.
Sasa huyu ati anachimba.
I found a hole, and then after I want to dig the hole up and see what it is.
Cool. Pia kwa hii island kuna msitu kidogo. Sasa tunatembea tembea tukiona msitu venye iko. Ndugu yangu baada anatafuta samaki, lakini sisi tunatembea hako kidogo tukiona hii type ya miti inakaa poa, inakaa. Cynthia, you like these woods? Is it cool? Yeah.
Whole island right here. Not that big.
Yeah,
So boat yetu iko pale.
If you look, if you see a tree with a nest in it, it's gonna be a raccoon house. But that was definitely a raccoon house there.
Hapa iko miti zingine, yani imechimbwa tu chini, ama sijui ni maji tu ndio imetoa. Sasa miti zimesimama tu kwa mizizi yake. Ni kama kuna wanyama pia wanaishi hapa juu, sijui ni beaver ama nini, pata inachimba huku. Hata Jimmy sijui ameenda wapi, ni kama ameenda saidi ya huko. Acha ningoje Cynthia, nafikiri Jimmy amefuata grandpa. Ndugu yangu bado anang'ang'ana tu na samaki saidi ya huko. Acha ningoje Cynthia, alafu turudi pole pole kwa boat. Sasa Cynthia ati anaenda kwa grandpa ama sijui kwa Jimmy. Jimmy yako huko saidi ya huko. Oh, Enoch ame. Yep.
Ni kubwa. Na ni kubwa karibu, yani nataka kutoshana na yeye. Baya, sijui kama ataweza kuileta hapa, lakini ni kubwa. Wow, that thing is awesome. Ni kubwa. Ubaya hapa hiyo type hauruhusiwi kuenda nayo. Unaweza shika tu na kurudisha. Sasa kanairudisha. Ndio hiyo imeenda. Niko sawa, ni fun kushika. You see that?
Dad, see?
Yeah. Oh, you found a bullet shell, bullet casing. Cool. So saa hii tuko kwa njia, tunataka kurudi nyumbani. Cynthia ameenda na ujasiri yake, ashapanda kwa boat ndani.
All right, little people in the boat first.
Sasa
When I released him, there were four others right
tuende kwa boat. So saa hii tumeingia kwa boat. Sasa ni kutumia aka engine kadogo kwanza, juu hapa unajua si mbali, mwezi ona chini, lakini si nini, si deep sana. Tuko tunaendelea. Jimmy, mambo?
Cynthia!
How well could you see the fish?
Huh?
How well could you see the
Oh, I can see it pretty good. Alishika hiyo samaki kubwa. Are you playing in the water? Is it fun? What?
See, I love finding all the shells and stuff.
Yeah, that's good.
Cynthia, stop it!
So, acha tuende nyumbani. So, sisi tumekaribia. Ndio hii tuko tunafika kwa dock.
We're going very slow.
Watoto leo wamefurahi sana.
Why are we going very slow?
Because we're almost there. See?
We can hit it.
Yeah, we do. Well, we don't want to hit it. Did you have fun, Cynthia? Yeah. What about you?
I have fun too.
Yeah, of course. So tumefika vizuri. Cynthia ameshaomoka. Yeah, you can go stand up there if you want. Acha tutembe tembe kidogo. Baba yangu atakuwa analeta gari. Alafu ndio tuweke boat kwa trailer. Cynthia ameenda. Jimmy amejishindia hii vitu. You happy you found your stuff? Amepata chuma na pipe. Na wamechafuka. Acha tuone mama yao atasema nini tukifika huko nyumbani.
What if I jump?
Lakini bora wamefurahi. So wamepack gari, mambo iko sawa.
How do you open the van?
Just take your vests off and we'll put it in later.
And put it right there?
Enoch aleta mosmos pande kwa hiyo trailer. Hivyo tu. So sasa tunaenda kwa gari. Jimmy ndio huyu, Cynthia ako mbele. Na tuko tunaenda nyumbani. Mambo ya leo imeisha. So nimeshukuru sana wote ambao wamewatch, na wakumbusha tafadhali subscribe. Itatusaidia mkiendelea kuwatch na comment, like, share, subscribe. Na sisi tunawapenda sana. Bye.
Grandpa?